Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 6. Tutasoma Mathayo sura ya 6 na tutasoma ule mstari wa 5 hadi wa 8. Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Na Biblia inasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao udhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla nyinyi hamjayaomba. Baba, sema nasi kupitia neno lako, katufundishe kupitia neno lako, katuhimize kupitia neno lako Baba, katupe mwelekeo kupitia neno lako Baba, katukemee kupitia neno lako. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu, hudumia kila mmoja wetu, maana tulipewa wewe kuwa msaidizi wetu, na zaidi kalipe hili neno nguvu, maana tunapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu anapotujilia. Na hivyo katumia hili neno kubadilisha nafsi za watu, katumia hili neno kuleta watu wa kwako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hapa unavyoelewa zaidi ni wanafunzi wake Yesu Kristo wanakuwa wanamzungumzia na wanamwambia tufundishe basi jinsi ya kuomba. Na Yesu Kristo ukiangalia katika kile kifungu kuna mambo kadhaa ameyaguzia, lakini leo hii nataka tuguzie ili swala la maombi. Yesu Kristo akawaambia, msalipo mfanye hivi, tena msalipo msiwe kama wanafiki. Na hivyo Yesu Kristo anakuwa anawaambia mambo na ambayo hawapaswi kuyafanya wakati wanapoomba. Na zaidi pia unapoangalia katika kile kifungu anawaelezea jinsi ya kuomba. Na hapa ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, usiombe kuonekana, omba kusikiwa. Usiombe kuonekana, omba kusikiwa. Yesu Kristo anaponena katika Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 8, anakuwa anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hivyo hapo unaweza ukaona ni kwa nini maombi mengi ya Wakristo huwa hayajibiwi, kwa sababu wanaomba kuonekana wala hawaombi kusikiwa, kwa sababu wanataka watu waone wao ni waombezi, kwa sababu wanataka wajulikane wao huomba. Yesu akawaambia wakifanya vile tayari thawabu yao wameipokea, maana watu wameona, watu wamewashangilia, fulani ni intercessor, fulani ni mwombezi, ili kanisa uomba. Hivyo umepata thawabu yako. Ndio maana maombi yako yamesalia bila kujibiwa, maana unaomba kuonekana, unaomba kusifiwa. Yesu Kristo akawaambia, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika mazinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Mstari unaofuata unaona unasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe kuonekana, omba kusikiwa. Hapa Yesu Kristo anafundisha wanafunzi wake maombi ya kweli ni kuhusu uhusiano wako na Mungu, si kufurahisha watu. Na hivyo Mungu anadhamini hali ya moyo wako zaidi ya nguvu zako au zaidi ya jinsi watu wanakujua unaombaga. Na hivyo kupitia hichi kifungu tunaweza tukajifundisha mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, usiombe kuwafurahisha watu. Katika mstari wa 5, wanapenda kuomba wakiwa wamesimama kwenye masinagogi na ili waonekane na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunapoomba, maombi yanafaa kuelekezwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kupata sifa kutoka kwa watu. Tukifanya vile tumepata thawabu yetu. No wonder maombi yetu yameishi kutojibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afurahishwi na utu wetu wa nje. Mungu anafurahishwa na uwazi na ukweli wetu wa ndani, hali ya moyo wetu. Na hivyo wakati tunapoomba, kusudi la maombi yetu ni yepi? Hilo kusudi lina maana kubwa sana. Hali yetu ya moyo iko vipi? Maneno yetu tunayoyatumia ni yepi? Yesu unaona anasema wanapenda kupayuka payuka, uombapo usipayuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza tunajifundisha hapa, maombi, usiombe kufurahisha watu. Omba maombi na ambayo ni ya kusikiwa, si maombi ya kuonekana. Na hivyo unaona katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7, hapa ni Samueli anakuwa anazungumza na anamwambia Sauli, Mungu anaangalia moyo, lakini si nje. Mungu anaangalia hali ya moyo. Mungu anaangalia moyo wako uko vipi unapoenda mbele zake, kwa maana kilicho katika moyo wako ndicho kitakachotoka katika kinywa chako. No wonder unataka watu wakuone wewe ni mwombezi. No wonder unataka watu wajue hili kanisa ni la maombi. Lakini lali Yesu Kristo ametuambia ni uhusiano kati yetu na Mungu. Unafaa kuwa wa sirini, inafaa kuwa ya kusudi, inafaa kuwa na ambayo ina ukweli, the sincerity of the heart. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wagalatia pia sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema tunafaa kutafuta kuidhinishwa na Mungu wala si wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo maombi ni uhusiano kati yako na Mungu, na uhusiano kati yako na Mungu haufai kuwa unatangaziwa umma. Ukitangazia umma umepata thawabu yako. Katika Mithali 15 mstari wa 8 Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanamfurahisha Mungu. Na hivyo swali ajiulize siku ya leo, ninaomba kwa Mungu au ninaomba kuonekana na watu? Jambo la pili tunajifundisha hapa, Yesu Kristo anapokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, ni lazima tukuze uhusiano wetu na Mungu. Lazima tukuze uhusiano wetu na Mungu. Jenga uhusiano wa siri na Mungu, uhusiano wa sirini na Mungu. Katika mstari wa 6, sitasoma. Wewe unaposali ingia chumbani mwako, anasema vile, ufunge mlango, umwombe Baba yako aliye sirini. Na hivyo sala ya siri hujenga ukaribu wa kweli na Mungu, inajenga uhusiano wako na Mungu, maana it's about you and God. Mungu huona yale ambayo watu hawaoni. Mungu anautazama moyo, naye huwabariki wale wanaomtafuta kwa moyo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajua ni kwa nini maombi yako haijakuwa ikijibiwa. Maana lazima waambie watu, mi huamka saa 9 ninaomba Bwana. Wacha kucheza na watu wa kuomba. Mungu atusamee. Kwa maana tunataka sifa kutoka kwa watu. Hata wakati mwingine tunatishia watu wajue sisi ni waombezi, wacha kucheza na sisi. Hapo umepata thawabu yako. Na wanda hayo maombi haijakuwa ikijibiwa. Unafunga siku 40 unaenda ukitangaza, na wanda haijajibiwa. Kanisa la Kristo, Mkristo mwenzangu, turejee katika mafundisho ya Kristo.
Anatuambia tuombapo tujifungie katika chumba chetu cha sirini, tumuombe Baba yetu aliye sirini. Na hivyo ushindi wa hadharani huanza kwa maombi ya faragani. Bwana Yesu asifiwe. Aombaye kwa siri utamjibu kwa wazi. Katika Zaburi 91 mstari wa kwanza. Akaaye mahali pa siri pake aliye juu. Yesu Kristo akasema nini? Uombapo enda katika chumba chako cha ndani, jifungie humo. Hakuna haja watu wajue unaomba. Usipayuke payuke, acha kusumbua watu kwa ploti na unaanza kuwaita mashetani. Unakiuka mafundisho yake Yesu Kristo mwenyewe. Omba sirini, hata watu wasijue kama hapa kuna mtu uomba, na Kristo atakujibu. Kristo atajibu maombi yako. Lakini ukiomba kwa kelele, atakupigia kelele na hayo maombi hayatafika, maana tayari uko na shida na rafiki yako, uko na shida na adui yako, analalamika, unasababisha asilale. Hayo maombi yatajibiwa aje? Hawezi akajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, akaye mahala pasiri pake aliye juu. Mahala pasiri, tafuta mahala pasiri, kaa mahala pasiri pa Baba, muombe hapo. Yesu ndo anasema vile. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 29 mstari wa 12 na 13 inasema, mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Ni kutokana na moyo, hali ya moyo, si kuonekana na watu. Maana ukiomba watu wakuone, au mtafuti na moyo, unamtafuta watu wakuone na wakusifie. Mtafute na moyo wako. Marko 1:35 Biblia inasema Yesu alikwenda mahala pa faragha kuomba. Yeye tumeitwa Kristo baada ya Yesu Kristo, na hivyo inapaswa tufuate mafundisho yake, inapaswa tufuate kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tenga muda kila siku wa kuwa peke yako na Mungu katika maombi. Hivyo jenga uhusiano wa siri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunajifundisha, omba kwa imani, sio kwa kurudia maneno bila maana. Katika mstari wa 7 na 8 Yesu Kristo anasema, nanyi msiseme maneno mengi kama watu wa mataifa, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla hamjaomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi si mashindano ya maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu husikia sala zinapotoka moyoni na zilizojaa imani. Tunaomba kwa sababu tunamwamini Mungu. Tunaomba kwa sababu tunamwamini Mungu, si kwa sababu ajui mahitaji yetu, anayajua. Lakini je, tunamwamini? Kwa hivyo tunaomba kwa sababu tunamwamini. Tunaomba kwa sababu tuko na uhusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wafilipi 4 mstari wa 6, katika kila jambo mjulishe Mungu haja zenu kwa maombi na kushukuru. Waibrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Warumi 8:26, Roho Mtakatifu usitusaidia katika udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapokuwa namalizia, omba kwa uaminifu, kwa imani na kwa moyo wa kumtegemea Mungu. Na hivyo nakamilisha na kusema hivi, Yesu katika hichi kifungu na ambacho tumekisoma katika Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 8, Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 8, Yesu Kristo anatufundisha kwamba sala si maonyesho bali ni mazungumzo ya karibu kati ya mtoto na baba yake wa mbinguni. Tunapoomba kwa unyenyekevu, kwa moyo wa kweli na kwa imani, Mungu husikia maombi yetu, hufurahia ushirika wetu naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposikia maombi yetu pia anafurahia ushirika wetu na yeye. Na hivyo mambo muhimu ya kukumbuka kutokana na hili somo la leo: omba ili umpendeze Mungu, si watu.
Jenga maisha ya maombi ya siri na ya karibu na Mungu. Jenga uhusiano wako wa sirini na Mungu. Omba kwa imani na kwa moyo wa kweli, si kwa kurudia maneno mengi bila maana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Yakobo 5 mstari wa 16 pati yake ya B inatuambia kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Wiki hii jenga muda, tenga muda kila siku wa kuingia katika chumba chako cha siri na mazungumzo na Mungu. Usijali urefu wa sala yako au maombi yako. Jambo la muhimu ni kwamba moyo wako uwe wa kweli mbele za Baba yako wa mbinguni. Mungu husikia sala ya watu wake. Mungu husikia sala ya mtu anayemtafuta kwa unyenyekevu na kwa imani. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia neno lako. Wewe uketie enzini yote, ninakushukuru, maana wewe ni mwema na nyakati zote utajitukuza. Umetufundisha siku ya leo jinsi ya kuomba na yale mambo hatupaswi kuyafanya katika maombi. Umetukumbusha tuombe kusikika, wala tusiombe kuonekana, na tukiomba kusikika tutapata majibu ya maombi yetu. Baba, tusamehe mahala tumeomba kusikika, ama kunradhi, mahala tumeomba kuonekana badala ya kuomba kusikika. Kuanzia siku ya leo tufundishe, na ili tukaombe kusikika na wewe Baba, wala si kuonekana na watu, na tunajua tutapata majibu ya maombi yetu. Baba tukuka, Baba heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Wakati wote ukibarikiwa, mtolee Mungu kupitia M-Pesa 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Nambari ya M-Pesa ni 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya +254 792 593648. Pia hizo nambari ukitaka kuzungumza nami ndio nambari ya kwangu, unaweza ukanitumia ujumbe mfupi. Ukitaka lolote lile unaweza ukanishauri ama ukapokea ushauri kupitia hizo nambari, au ukazungumza ukitaka kufahamu jambo fulani na unataka, unajua ni mimi ninaweza kukusaidia, tumia hizo nambari na Mungu atakubariki. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Pia kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hiyo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.